Ngoja na kaunti, wacha kunikimbiza wewe. Wewe unaniharakisha, umesikia mimi niko na haraka ya kwenda wapi? Si nipeleke polepole huyu jamaa? Nipeleke polepole, wacha maneno. Kaunti nitasema. Ama namna gani? Tuko pamoja? Kwa hivyo hiyo maneno mimi nataka niwaeleze. Tumekubaliana vile vile na county government ya kwamba mambo ya matibabu ianze mashinani. Tunataka kila kijiji kuwe na muuguzi, na ndio sababu hiyo tumekubaliana na county governments zote Kenya, ikiwemo county government ya hapa Migori, ya kwamba tutakuwa na community health promoters. Hawa wangwana hawa wa community health promoters watatusaidia kila kijiji tuwe na mtu ambaye anaweza kuwapimia hali yenu ya matibabu na hali yenu ya afya, aweze kujua kama uko na pressure, aweze kujua kama uko na mambo ya sukari, aweze kujua mambo yako ya kijiji, ndio tuweze kupanga mambo ya matibabu kama serikali, tukianza na county mpaka national government. Na mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wa Migori na Kuria, nataka niwaulize hivi ya kwamba tuko sasa na mpango mpya wa Social Health Insurance Fund ambayo sasa haibagui. Hata kama huna kazi, wewe ujisajili, kwa sababu kama hautakuwa na pesa ya kulipa bima, serikali ya Kenya itakulipia bima ya afya, ndio kila Mkenya aweze kupata nafasi ya kutibiwa bila ya kushughulika na hali ya mali ya mwananchi yeyote. Nyinyi mnanielewa? Ile mpango ya NHIF ilikuwa ni mpango ya watu ambao wako na kazi, lakini tumesema tunataka kuweka mpango ambayo inasawazisha Wakenya wote. Kama uko na kazi ama hauna kazi, wewe uko na haki ya kutibiwa, wewe uko na haki serikali kushughulikia mambo yako ya afya. Ni kweli ama si kweli? Mi nauliza nyinyi watu wa hapa inaitwa Nyamache. Sasa mi nataka niwaulize, kwani ikisemekana wewe kama huna kazi inamaanisha ya kwamba wewe huhitaji matibabu? Si kila mtu anahitaji matibabu? Ndio tumesema kila mmoja wenu hapa nataka mjisajili katika mpango mpya ya serikali ambayo itaondoa ubaguzi ambayo imekuweko ya kwamba wale watu wanapata bima ni wale watu wako na kazi. Tumesema safari hii hata mtu mwenye hana kazi hapa nyumbani pia na yeye asajiliwe, apatiwe afya. Kama hana pesa apatiwe bima, na kama hana pesa yeye alipiwe na serikali ya Kenya, ndio kila Mkenya aweze kwenda hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Watu wa Nyamache, mnanielewa? Mnanielewa? Lakini wewe hauwezi kupata hiyo mpango kama hujajisajili. Mimi nawauliza kila mmoja wenu, we now have a new program under universal health coverage that is going to make sure that every citizen of the Republic of Kenya, whether they have a job or they don't have a job, they will be part of our health program and health insurance program. Those who do not have money, the government of Kenya will pay for them, and those who have money will pay gradually. Tuhakikishe ya kwamba kila Mkenya ako na matibabu. Community health promoters wako hapa, watashughulika na hiyo maneno. Na tuko na community health promoters kama hawa 108,000 Kenya mzima kutusaidia kuhakikisha kwamba mambo ya afya inaanza pale mashinani. Tunaelewana my friends? Tuko pamoja? Sasa hii maneno ya akaunti mnataka tufanye namna gani? Nyinyi mnajua vile kaunti itapatikana? Mnajua lazima tuende mpaka referendum. Nyinyi mko tayari kwa hiyo maneno? Na mnajua iko hesabu mingi hapa katikati. Mtawezana na hiyo hesabu? Mtawezana? Kwa hivyo mko tayari? Haya, nimewasikiza. Wacha sasa niende nijipange. Tumeelewana? Kwa sababu lazima tuhakikishe ya kwamba huduma ya serikali inafika kila kijiji. Na mimi kwanza nataka niwashukuru watu wa hapa Kuria East.
Nyinyi watu wa Kuria East mumenipatia.